Ilipokuwa watu wengi katika jamii zetu hatujui neno itikadi maana yake ni nini, tumeshindwa kutengeneza imani zetu na kuzilea vizuri. Mnanielewa ndugu zangu? Itikadi ni imani, na imani ni itikadi, na itikadi ndio dini, na hakuna dini kama hakuna itikadi. Sawa jamani? Si imani, katika misingi ya imani ni kumwamini Allah. Si imani yetu tunayozungumza hapa ina misingi sita, ina nguzo sita. Si nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah? Tunakubaliana? Ziko nguzo sita, na ya kwanza ni nani? Ya kwanza ni kumwamini Allah. Mnakumbuka nguzo za Uislamu? Tumesoma nguzo za Uislamu. Si nguzo ya kwanza ni shahada. Shahada unamwamini nani? Baada ya shahada si ndio utakuja kuswali? Ndio dini yetu iko hapo. Dini yetu ni imani na dini yetu ni sheria. Matendo yetu swala, zaka, haji, funga, si ni nguzo za dini hizi? Si ndio hivyo? Imani, kumwamini Allah, malaika, vitabu, mitume, siku ya mwisho. Unapomwambia mtu mambo ya itikadi, kila mtu abakie na itikadi yake, manake kila mtu abakie na dini yake. Na Allah ametaka sisi wote tuwe na dini ngapi? Tuwe na dini moja. Kwa kuna vitu watu wanavikataa, lakini hawajui wanakataa kitu gani. Bahati mbaya zaidi, baadhi ya watu ukisema itikadi wanajua wazungumza maulidi, wazungumzia kitima. Huu ni uzushi, huu sio mambo ya itikadi. Hii ni katika sheria, nyewe mmeleta sheria ambayo haipo kwenye dini. Sisi tunapozungumza itikadi tunazungumzia imani. Wewe huwezi kusimama hapa baridi kali kama hauna imani. Imani ndio inakusukuma bwana, huu ni muda wa swala, mimi nimeitwa, alioniita ni Allah, na ukiambiwa usije utagombana, au sivyo? Hii ni athari ya imani. Kabla imani haijaingia kwenye moyo, wewe ulikuwa mtu wa mpira, ulikuwa mtu wa madisco. Imani ilipoingia kwenye moyo ulibadilika ukawa mtu mpya. Sasa wanasema ahlul ilmi rahimahumullah, wakati Musa anakuja kuwalingania watu wa Firauni na Firauni, sasa Allah alimpa Musa miujiza, kwa sababu watu wa Firauni walitawaliwa na fikra za kichawi na waliamini uchawi katika maisha yao. Allah alimpa Musa muujiza unaofanana na tabia walizokuwa nazo na mazingira yao. Musa alipokuja kulingania Firauni, Firauni alimkatalia. Musa akamuonyesha miujiza, yeye akaita uchawi. Kwa sababu watu wote ni wachawi, wanakubali uchawi, wanaamini uchawi. Muujiza wa Musa uliendana na wao. Firauni akawakusanya wachawi, si ndio wataalamu wanaweza kupambana na mtaalamu wenzao? Firauni anamuitakidi Musa ni mchawi, si ndio hivyo? Na wachawi walipokuja waliitakidi wanakuja kufanya mashindano na mchawi mwenzao. Hapa mnanielewa vizuri? Musa na wachawi wamekutana katika uwanja mmoja, na watu raia wanasikiliza na kuangalia, haya, nani mshindi kwa hawa wachawi wa leo? Lakini Musa sio mchawi, ila Firauni kamuita Musa mchawi. Wachawi wakamwambia Musa, imma an tulqa, imma utupe, wa imma an nakuna awwala man alqa, au sisi tuanze kutupa mambo yetu. Anza wewe au tuanze sisi? Musa akamwambia nianzeni. Faalqau hibalahum, wakatupa kamba zao, ni kamba, wa asiyahum, na fimbo zao zikawa sio fimbo, sio kamba wala sio fimbo, zikawa majoka makubwa. Musa ikaingia hofu kwenye nafsi yake, yeye hana uchawi na yeye ni mwanadamu. Allah akamwambia Musa, la takhaf, usiogope, innaka antal a'la, wewe leo ndio mshindi. Kwa hiyo wale wachawi walipotupa uchawi wao, Kamba zile zikawa majoka yatembea pale, watu wakimbiana. Sasa Musa ameingia na hofu, anamwambia usiogope, tupa fimbo yako. Akatupa fimbo, likawa bonge la nyoka kubwa kuliko majoka yao sasa. Alafu ile joka sio likajigonga vile vijoka vikafa, ikameza kimoja kimoja, ikavimaliza vyote. Sasa wachawi, Allah amesema wajau bisihrin adhim, walikuja na uchawi mkubwa. Manake hawa wachawi kabla ya kuja walishakaa shura, sawa sawa, wakapanga namna ya mapambano watakapokwenda, wakajiandaa vizuri. Kwa hiyo walikuja na gredi ya mwisho ya uchawi. Alafu ule uchawi kwa Musa ulikuwa si chochote si lolote. Musa alipoogota fimbo yake ikawa fimbo. Fakharru lahu sujada, wachawi wakaporomoka wakasujudu. Sawa sawa. Firauni awaambia, mmemwamini mkubwa wenu, huyu ni mkubwa wenu, alikufundisheni uchawi. Wachawi washaamini huu sio uchawi, huu ni muujiza. Si wao ndo wataalamu wanajua huu uchawi na huu sio nini, huu sio uchawi. Kwa hiyo wachawi walipomwamini Musa baada ya kuona ule muujiza, imani ikaingia kwenye nafsi zao. Ilipoingia imani, Firauni alipowaambia sasa nitawaueni, nitawakata mkono kupishanisha na mguu na mkono na nini, kiungo baada ya kiungo kingine, walimwambia fanya utakavyoweza, sisi tumeshamwamini Mola wetu na shuhudia kwamba sisi ni waumini. Kwa nini walizungumza haya maneno? Na huko mwanzo wakati Firauni anawaambia kuja kupambana na Musa, walimwambia tukishinda kuna chochote? Akawaambia mtakuwa katika watu wangu wa karibu. Lakini waliposhindwa walijua huu sio uchawi kwa Musa, ni muujiza. Imani ikafanyaje? Imani ikaongezeka. Kwa kinachomfanya mtu abadilike ni nini? Imani. Ndio akatuambia wanachuoni, silaha ya kwanza ya Muislamu ni imani. Silaha ya kwanza ya Muislamu ni nini? Imani. Sisi tunapokwenda kupigana makafiri hatupigani kwa kutegemea silaha madia, silaha za kimazingira za kutengeneza. Hii ni ziada ya matumizi. Silaha ya kwanza ni nini? Imani. Masahaba katika vita vya Badri walikuwa 313, makafiri walikuwa 1000 na ziada, si ndio hivyo? Walipofuata maelekezo ya Mtume wakashinda katika vita, kwa sababu jitihada kubwa waliokuwa nayo wao ni nini? Imani. Na Allah alipotuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni hawa makafiri kile mnachokiweza katika nguvu. Nguvu ya kwanza, nguvu hapa imetajwa katika sigha ya nakra. Inapotajwa katika sigha ya nakra, manake ni umum, inaingia katika aina zote za nguvu. Na nguvu ziko katika namna mbili, madia na maanawia. Nguvu za kimazingira kama za silaha na nguvu za maanawia ambazo ni nguvu za imani. Kwa hiyo nguvu ya kwanza kwa Muislamu ni imani. Kama hauna imani hauna nguvu. Mmenielewa vizuri? Kama hauna imani hauna nini? Hauna nguvu. Kwa hivyo wewe ni lazima upambane na nguvu ya imani katika nafsi yako. Tambua imani yako inapanda na imani yako inafanya nini? Inashuka. Na kile inapopanda ndivyo unapokuwa na nguvu, na kile inaposhuka ndivyo unapokuwa dhaifu. Utakuwa mmenielewa vizuri. Imani katika sheria imebeba mambo mangapi? Matano. Cha kwanza, kaulun bil lisan, kutamka kwa ulimi. Umetamka kalima ya shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huu ni msingi. Sawa sawa. Haya, kumwamini Allah. La pili, itikadu bil jinan, ukaitakidi katika nini? Katika moyo wako. Haya uliyoyatamka mdomoni ukayathibitisha katika moyo wako, na hii inakuondolea sura ya unafiki. Wanafiki wametamka mdomoni na moyoni hawana. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe mdomoni unayo na moyoni uko nayo. La tatu, amalu bil jawarih, ukatenda kwa viungo.
Sawa sawa. Murji'a wanasema yatosha mtu kuamini, hamna haja ya kufanya matendo. Matendo ni jambo lingine na kuamini ni jambo lingine. Sawa sawa. Kwa hivyo wakajalia mtu ambaye anaswali ni sawa sawa na mlevi, imani zao ziko sawa sawa. Maana katika itikadi ya irja imani haipandi wala imani haishuki. Ukisali sawa na usiposali sawa. Kwa hiyo imani yako wewe na Jibrilu ni sawa, imani ya mlevi na ya mtume ni sawa. Hawa wanaitwa murji'a, ni watu waovu. Kwa hiyo unakuta mtu haswali, hafungi, hafanyi chochote, mimi bana ni Muislamu na peponi nitakwenda. Kwa kipi utaenda peponi? Huna swala, huna chochote wewe, huna saumu, una imani gani? Kwa hiyo matendo yako yanathibitisha imani yako, ambalo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la nne, yazidu bitaa. Na baadhi ya wanachuoni wakasema yazidu bitaati wal ilmi, wakaweka ziada yazidu bitaati wal ilmi. Imani inazidi kwa taa na inazidi kwa elimu. Kivipi? Kila unapofanya taa imani yako inafanya nini? Inaongezeka. Sawa sawa. Ukisoma Qur'ani na usiposoma unakuwa sawa sawa? Haiwezekani. Unaposoma Qur'ani unahisi imani yako inafanya nini? Inapanda. Ukifunga na ukiwa haukufunga ni sawa sawa? Hapana. Sawa sawa. Kwa kufanya taa imani inafanya nini? Inaongezeka. Haya, kila unaposoma unazijua taa, au sio? Kwa kila unaposoma unajua kheri zaidi, imani yako inakuwa sababu ya kuongezeka, kwa sababu imani, elimu inakusaidia kuimarisha taa ulionayo, na elimu inakusaidia kuongeza maarifa katika taa unayoifanya. Na ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, katika waja wenye kumwogopa zaidi Allah tabaraka wa taala ni wanachuoni, kwa sababu wanamjua zaidi kuliko wengine. Asema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sisi tulikuwa tukizongwa na mambo, tukienda kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah tukakaa naye, ile hamu na ile tabu tuliokuwa nayo inaondoka. Si kama muelewe hichi kipengele. Yaani wao wakikaa kwenye shughuli zao huko, mambo yakawavuruga, wakaondoka wakaenda kwa mwalimu wao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wakikaa naye ile tabu waliokuwa nayo kule inafanya nini? Inaondoka. Yaani wewe ulipokaa nyumbani kwako na ukikaa darasani ni tofauti. Yaani unapoyasikia maneno ya Allah na mtume wake na unaposikia taarifa ya habari, hizi ni taarifa mbili ziko tofauti. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiwa na sahaba yake anaitwa Handhala. Abu Bakari alikutana na huyu bwana anaitwa Handhala barabarani. Huyu Handhala analia, mtu mzima na familia, analia barabarani. Abubakar anamwambia unalia nini Handhala? Amwambia nafaqa Handhala. Handhala amekuwa mnafiki. Mnafiki. Mnafiki sio kama sasa hivi ukiambiwa habari ya unafiki unaona kama habari ya kawaida. Wewe kwa habari ya unafiki ni habari nzito sana, maana ni ukafiri huu. Vipi? Amwambie nikikaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza pepo, akazungumza moto, imani yangu inapanda kana kwamba niko peponi na kana kwamba ninauona moto. Nikikaa nyumbani na mke wangu na watoto tunacheza, tunacheka, na sahau yote yale. Sasa huu si unafiki huu. Nikikaa kwa Mtume niko hivi, nikija nyumbani kwangu niko hivi. Angalia. Abubakar akamwambia mimi pia niko hivyo hivyo. Nikiwa kwa Mtume ninakuwa vizuri sana, nikiwa nyumbani kwangu nasahau yale yote. Naye akaanza kulia. Watu wazima hawa walia barabarani, sio chumbani. Na hapo ukimwona mtu mzima aliye barabarani akakwambia nimepata unafiki, unacheka, unacheka unasemaje? Jamaa mjinga kweli kweli. Makamu moja maiti. Kwa hiyo huoni kama unafiki ni tatizo. Lakini ukiambiwa kafiwa na mkewe, maskini pole bwana. So jambo la kufiwa liona kubwa kuliko kuliko kuwa na unafiki. Sasa Abubakar na yule Handhala wakaenda kwa Mtume. Handhala kaingia kwa Mtume.
Mtume wanalia, unalia nini wewe? Kamuelezea kama alivyomwambia Abubakar. Mtume amwambia hivi, lau kama nyinyi mungalikuwa majumbani kwenu vile mnapokuwa na mimi, yani vile mnapokaa na mimi hapa darasani ndivyo mngeenda kukaa na wake zenu, basi malaika wa Allah wangepanga safu barabarani wakawapeni mikono, mnawaona hivi kwa macho yenu. Mnafikiria imani ilikuwa inapanda kiasi gani? Yaani hivi mnapokaa na mimi ndivyo mngekaa nyumbani kwenu huko, malaika wa Allah wangepanga mistari barabarani wakawa wanakupeni mikono ya pongezi, mnawaona kwa macho yenu. Lakini as-saatu fas-saa, imani inapanda na kushuka, imani inapanda na kushuka. Kwa ukikaa darasani imani inafanya nini? Ukitoka imani inafanya nini? Fanya kazi ya kupambana na imani yako. Mbona kama nabadilika mimi? Nilikuwa na wahi jamaa, leo kutwa nzima nimechelewa zote. Basi wewe kesho lazima utatengeneza. Lakini umechelewa leo una kawaida, na kesho kawaida, kesho kutwa utaacha. Nitaswali hata baadaye bwana, nitaswali hata kesho, si bado niko hai. Mwanake umeiacha imani yako iendelee kufanya nini? Kushuka. Kwa tukasema jambo la nne, imani inafanya nini? Inapanda. Kwa nini? Kwa taa. Sawa sawa. Na elimu ni msingi wa nini? Wa taa. Asema Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu wa rahimahullah, man abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsid akthar mimma yuslih. Man abida Allah, mwenye kumwabudu Allah, man abida Allah, mwenye kumwabudu Allah bighairi ilmin, pasina elimu, yani ukifanya ibada bila elimu, kana mtu huyo kana ma yufsidu akthar mimma yuslih, sehemu atakayokuwa anaharibu kwenye ibada itakuwa ni kubwa zaidi kuliko sehemu atakayoifanya vizuri. Mwasemaje haya maneno ya sawa sio sawa? Ibada wewe angalia zile ibada unazozijua vizuri, kama swala yako unavyoijua vizuri, si waifanya vizuri? Ibada usioijua tukuchukua hapa haraka haraka, nenda hija, na wala hamna cha semina wala nini, nenda hija, utaifanya vizuri? Tutaanza kushangaa ile magorofa marefu na wingi wa watu, na utaishia kupiga picha tu, kuja kuonyesha watu hapa niko Mina, hapa niko Arafa, hapa niko Muzdalifa, basi. Lakini ibada ukiifanya kwa kuijua unaifanya vizuri zaidi kuliko ukiifanya bila kuijua. Na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala alipotaja akasema wal asri innal insana la fi khusrin, kisha akasema illa alladhina amanu wa amilus salih. Na haiwezekani ukaamini bila elimu, inawezekana? Ili uamini lazima ujue. Huwezi kuamini bila elimu. Kwa elimu ni msingi. Yazidu bitaati wal ilmi, imani inazidi kwa kufanya taa na kusoma. Kwa hiyo tuache kusoma au tuendelee kusoma? Tuongezeni juhudi ya kusoma. Sawa jamani? Na umri wetu umekwenda, au nyinyi mnajiona bado ndio mnazidi kuwa vijana? Sio mnazidi kuondoka? Al-lailu mahma tala fala budda an tatlu'a al-fajr. Usiku namna utapokuwa mrefu, lakini asubuhi itachomoza tu. Au mna mashaka na hilo? Wal-umru mahma tala fala budda an tadkhula al-qabr. Na umri kila unapozidi kwenda lazima unaingia wapi? Kaburini. Kwa hiyo sisi tuko safarini, tunakwenda, tutengenezeni mazuri ya kwenda nayo. Na vikao kama hivi sio vya kupuuza. Na jambo la kuliimbia na kuliongezea jitihada kubwa ni nini? Imani. Na msingi wa kutengeneza imani, elimu. Wayankusu bil ma'siya, imani inapungua kwa maasi. Imani inapungua kwa nini? Kwa maasi.
Na wakaongezea wanachuoni wakasema, wayankusu bilmaasiyati waljahli, imani inapungua kwa maasi na ujinga, kwa maana ya kwamba kila anayefanya maasi mjinga, hata akiwa shekhe, midamu anafanya maasi anaitwa nani? Mjinga, kwa sababu anaidhulumu nafsi yake kwa kuingiza kwenye maasi, na anaidhulumu nafsi yake kuiharamishia neema za Allah tabaraka wa taala aliyoahidiwa kama atafanya mazuri. Kwa hiyo ujinga ni sababu ya kuendea makosa. Hata wakasema wanachuoni kwamba waljahlu sullamun likulli shari, na ujinga ndiyo ngazi ya kuendea kila baya. Ujinga ndiyo ngazi ya kuendea kila baya. Hata katika mambo ya kidunia, ukifanya jambo bila elimu utaliharibu. Unafanya biashara usiojua, si utaharibu. Hutaki kujifundisha kukaa na wale wenye kuijua, wavamia tu, haiwezekani. Kwa lazima ujinga tuupige vita, na ujinga tukae nao mbali, na tusijipambe na sifa ya ujinga, wala tusiuridhie kwenye nafsi zetu. Hata wakasema taallam mastata'ta takun amira, taallam mastata'ta takun amira, soma kwa nafasi utakayokuwa nayo, lakini tambua mwisho wa kusoma lazima utakuwa kiongozi. Huwezi kusoma usiwe kiongozi. Hata kwenye familia, ukikosa msikitini utakuwa kwenye familia yako. Kwani nyie hamuonaje kwenye familia zetu wale mabradha zetu ambao wamepinda? Haya mambo ya dini mpe ustazi bwana, mdogo wa mwisho, ustazi tusaidie, jambo likoje bwana? Shakuwa kiongozi ya kiongozi. Kaka zako wakubwa hawayajui. Baba yenu kafariki na wewe ndio mtu wa madrasa. Bwana, haya mambo mwenyewe tutakuja kupata madhambi bure. Ustazi njoo bwana. Wanakuta ustazi si mdogo wao. Hawawezi, mdogo wetu njoo, ustazi njoo bwana, wewe ndio shehe wa familia. Mzee huyo hapo. Simamia mambo yote mwenyewe. Maana wao hawayajui. Ila ukienda kwenye familia zao huwezi kupanda kwa sababu yale wanayajua. Sasa taallam mastata'ta takun amira, soma kadri utakavyoweza, manake kusoma kutakufanya uwe kiongozi. Wala takujahilan, anasema taallam kulla yawmi harfa ilmin, soma japo kila siku herufi moja katika elimu yako, manake soma japo kidogo. Tara nnasa kulluhum hamira, kwa raha ya elimu, baada ya kujua utaona wasiosoma kama punda. Yaani mtu akiongea unamtazama. Angalia wewe leo umekaa kwenye darasa za sunna, hapo ulipo haujaona daraja kubwa ya elimu, lakini hapo ulipo akainuka mtu hapa akazungumza upuuzi, jamaa mjinga kweli kweli. Unazungumza visa vya uongo kabisa. Wewe umejuaje kama uongo? Umekaa darasani, si wenzako watu wa takbira. Mtu alikuja akatandika msala akasali juu ya upepo. Acha ujinga wewe. Huyo mtume hakusali juu ya upepo, ataweza darweshi? Umejuaje kama haya hayafai ya uongo? Umekaa darasani ukajua ya sawa ni haya na ya uongo ni haya. Kwa hiyo kwa kusoma sasa, kwa kukaa darasani leo ukachukua moja, kesho la pili, kesho kutwa la tatu, wale wasiosoma utaona kama punda. Maanake punda na sifa gani? Kwa nini tulee mfano punda? Kama thali himara yahmilu asfara, mfano wa punda beba mizigo, hajui thamani yake, au sio? Punda beba mizigo ya watu, watapata faida wengine, yeye kaza kubeba mizigo tu, au sio? Na akifanya uzembe atapigwa juu pia, na hapati faida ya mzigo. Kwa hiyo Muislamu asikubali kubakia na sifa hiyo. Wala takujahilan, hata siku moja usikubali kuwa mjinga. Tabqa asira, ukiwa mjinga utakuwa mateka. Akija darweshi anakubeba, akija mshia anakubeba, akija msufi anakubeba. Mimi mwanaharakati, wewe mwanaharakati mjinga. Wewe mwanaharakati gani usijue unakwenda wapi wewe? Maandamano umetoka, itikafu umekwenda, tukajenga shule umekwenda, tukajenga msikiti umekwenda. Wewe umekwenda, wewe unakwenda tu. Unajua unakwenda wapi? Huyu kafiri huwa umeua. Ukichukua mali ya kafiri ngawira hiyo umechukua. Jamaa, basi wewe ni mtu usiokuwa na mizani, waishi vipi wewe? Ni kwa sababu hauna elimu.
Tumefahamiana vizuri. Kwa elimu, imani inashuka kwa vitu viwili. Cha kwanza, maasi. Maasi yanaporomosha imani, sawa sawa. Leo moja, kesho la pili, kesho kutwa la tatu, matokeo yake unazoea. Ukishazoea yale maasi, ukaja kushtukia, vipi, mbona uko huku bwana wewe, hata sijui nimeingiaje. Umezoea leo, kesho, kesho kutwa ukazoea. Sasa usizoeze nafsi yako maasi. Lakini msingi wa maasi ni nini? Ujinga. Tumefahamiana vizuri. Tayeb. Tulikuwa tunajaribu kufafanua taarifu ya imani, kwamba imani maana yake ni nini katika sheria. Sawa sawa, eh? Imani inazidi na imani inafanya nini? Inashuka. Jitihada yako ukiona inashuka ufanyeje? Ipandishe. Moja katika tabia walikuwa nazo masahaba, walikuwa wanapenda kuambiana, njooni tukae tuongeze imani. Taalau nazdadu iman, njooni tuongeze imani. Wanaongezaje imani yao? Wakikutana hivi, mmoja wao anasoma Qur'ani, wenzake wanasikiliza. Wanasoma mmoja Qur'ani, wengine wanawaidhika kwa Qur'ani, wanalia. Tufahamiana vizuri. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, kaifa aqra alayk, vipi mimi nikusomee Qur'an? Wa ilayka unzil, na Qur'an imeteremshwa kwako, make waijua nje ndani, ndani nje. Sasa mimi nakusomeaje wewe Qur'ani mtume wewe? Akamwambia mimi napenda Qur'ani isomwe na mwingine, mimi sikilize. Akaanza kumsomea Suratul Nisa, akasoma mpaka katikati kule akaikuta aya. Alipofika kwenye aya, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, Mtume akamwambia hasbuka hasbuka, tosha itosha, ishia hapo hapo, itosha. Sasa wakati anasoma alikuwa ametazama chini, maana unamsomea Mtume, macho yake atazama chini, kumbe Mtume analia. Anainua kichwa kumwangalia Mtume, uso, ndevu zote zimejaa machozi. Kwa nini? Alikuwa anawaidhika na nini? Qur'an. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, mkumbushe kwa kumsomea Qur'ani mwenye kuziogopa adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa yule mwenye imani, si watu wakisoma Qur'ani wengine wanasomea ya Allah, mashaallah, mpukuse huyo, au sio? Allah, mfanya Qur'ani kama kibwegezo fulani. Wenzenu wakisoma Qur'ani wanalia, nyie ndio kwanza mwashangilia. Hii ni madhara kwamba imani ifanye nini? Kwisha. Imani iko taabani kweli kweli. Badala ya kulia, wewe ndio kwanza washangilia, wapiga takbira, naende na kumtunza na msomaji mwingine mwekea huku, mwingine mwekea huku, mwingine mwekea mbele, wanawake kwa wanaume. Sasa tujitahidini kufanya asbabu za kuongeza nini? Imani. Sawa sawa, na kujiweka mbali na asbabu za kuporomosha nini? Imani. Sheikh ametaja arkanul imani sita, nguzo za imani sita. Tutazitaja kwa ujumla wake, lakini tutaangalia darasa zijazo tutakuwa tunazizungumza kwa moja moja baada ya nyingine. Ya kwanza, al-imanu an tu'mina billah, ni kumwamini Allah. Sawa sawa. Nguzo ya kwanza kumwamini Allah. Sasa kumwamini Allah pia vile vile kuna mambo yanahitajika katika mlango wa kumwamini Allah. Na mimi naona bora twende hivyo. Ukisema tunataja yote hapa pamoja hatuwezi kurudi nyuma mara ya pili. Leo tuondoke na moja. Tumeondoka na taarifu ya imani kwamba imani ni nini? Au sio? Imani ni nini? Wewe. Imani katika lugha ni nini? Maana imani katika lugha ni nini? Acha maneno yako ya kijinga bwana. Wewe vipi bwana? Maana imani katika lugha ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Nani kasema hayo maneno? Kaa kama mwanaume bwana, kaa vizuri.
Tayib. Na nakumbuka maana ya imani katika lugha. Naam.
Tumaaninah.
Imani ni kusadikisha kuliko kuwa na utulivu ndani yake. Sawa sawa. Kusadikisha ambako ndani yake kuna nini? Kuna utulivu. Na imani katika sheria? Imani katika sheria
Sheria imegawanyika katika sehemu tatu.
Haijagawanyika. Imani katika sheria ina mambo matano. Imekusanya mambo matano. Imani katika sheria imekusanya mambo matano. Kwa kukamilika haya matano inakamilika maana imani katika sheria. Maana imani katika nini? Katika sheria. La kwanza, kaulu bil lisani, maana yake ni nini? Kutamka kwa ulimi. Unatamka nini? Wimbo wa taifa, jina lako, kalimatu tauhid ambayo ndio kalimatul iman, kalimatul islam. Sawa sawa. Tayib. Kutamka kwa ulimi. La pili, i'tiqadu bil qalbi, maana yake ni kuitakidi kwa moyo, au sio? Ulichokitamka ukiamini wapi? Ukiamini moyoni kwako. Kile ambacho umekitamka mdomoni kwako, wewe umekiamini ndani ya moyo wako. Na la tatu, kutenda kwa viungo. Tayib, kutenda kwa viungo maana yake ni kwamba ukamwabudu Allah, au sio? Kwa sababu kuna ibada za mdomo, kuna ibada za viungo, lakini kuna ibada za moyo, si ziko tofauti, na kuna ibada za mali. Mfano ibada za viungo, kurukuu, kusujudu, sawa sawa. Mfano ibada za ulimi, kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kuamrisha mema, kukataza mabaya, sawa sawa. Lakini pia kuna ibada za moyo. Mfano ibada za moyo ni nini? Kupenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kwa ajili ya Allah, kumtegemea Allah, sawa sawa. Tayib. Lakini kuna ibada za mali, kutoa sadaka, zaka, tufahamiana vizuri. Tayib. Jambo la nne ni nini katika imani? Jambo la nne, inazidi imani, inazidi kwa taa. Imani inazidi kwa taa na elimu. Imani inazidi kwa taa na nini? Na elimu. Kwa sababu kila unapokurubia elimu imani yako inafanya nini? Inaongezeka. Kila unapokaa katika vikao vya ilmu imani yako inaongezeka, na kila unapopunguza kukaa imani yako inashuka. Ukikaa darasani na ukikaa mpirani sawa sawa, hailingani. Na imani, jambo la tano ni nini? Wayankusu bil ma'siyah, kuna ziada wayankusu bil ma'siyati wal jahl, wayankusu bil ma'siyati wal jahl, imani inapungua kwa maasi na ujinga. Mtume aliposema katika hadithi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mzinifu wakati anafanya zinaa naye akawa ni muumini. Hazini mzinifu wakati afanya zinaa naye akawa nani? Akawa ni muumini. Tayib. Kama sio muumini anakuwa nani? Anakuwa Muislamu, hawezi kuwa kafiri kwa sababu zinaa haimtoi mtu katika Uislamu. Lakini maana yake imani yake inafanya nini? Inashuka. Sawa sawa, imani yake inashuka. Kwa kila anafanya maasi imani inafanya nini? Imani inashuka. Akiiba, wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wala mtu haibi wakati anaiba akawa ni muumini. Maana yake anatoka katika daraja ya imani anakwenda katika daraja ya nini? Ya Uislamu. Imani yake inakuwa imeshuka. Akifanya tauba imani yake inarudi. Tumefahamiana vizuri. Kwa nadhani leo tuondoke na hayo. Leo tuondoke na hayo. Dakika mbili zilizobakia au tatu hizi ni kwa ajili ya maswali. Kama kuna mtu anaswali anaweza kuuliza. Tayeb.
Naam.
Nauliza